Hello, my name is Black Star Music TZ, producer from Ngolo Star Music. So, leo nataka nikuelekeze vitu gani ambavyo unaweza kuzingatia ili uimprove kwenye skills ya beat making ndani ya FL Studio, sasa upande wa Afrobeat. So ni vitu gani ambavyo unatakiwa uvizingatie, na ni vitu gani ambavyo unatakiwa uviache kama ulikuwa unavifanya hapo mwanzo, inatakiwa uviache kabisa ili uweze kupata sound ambayo itakuwa better. Na watu wengi ambao wanafanya hizi mistake ni wale ambao wanakuwa wanapiga beat kwa kuchora au kwa kupanga, I mean, yes. So vitu gani ambavyo unatakiwa uviache wewe mtu ambaye unapiga beat zako kwa kuchora, na vitu gani ambavyo unatakiwa uvizingatie kuanzia leo kuendelea mbele ili uweze kupata sound ambayo inaweza ikawa clear na clean kwa upande wako. So tutaangalia makosa matano na tutaangalia vitu ambavyo vinaweza vikarekebisha hayo makosa yako ili uweze kupata sound ambayo itakuwa ina sound professional na sound ambayo itakuwa ina sound kwa quality ya kutosha. Cha kwanza, kitu ambacho beginner wengi wanakuwa wanakifanya kwenye upande wa beat making, naweza nikaweka tempo hata ya 104 hapa. So tempo kama hii tukisikiliza kwenye upande wa drums kunakuwa kuna makosa mengi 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 ambayo yanafanywa na beginner. Ni makosa gani hayo ambayo yanafanywa na yanakuwa ni makosa hatari ambayo yanahatarisha skills zako, yanahatarisha kazi zako zisionekane kwamba ni kazi bora, yanahatarisha kila kitu ambacho unakuwa unakifanya kwenye upande wa drums ionekane hazina nguvu. Ni drums zenye kelele, ni drums ambazo ni hazina feelings, hazina ladha yoyote. So kitu cha kwanza ambacho kinasababisha ni wewe beginner kuchoose selection za sample ambazo hazihitajiki. Yes, una choose selection za sample ambazo zinakuwa ziko na noise nyingi. Hilo ni kosa la kwanza. Kosa la pili, beginner anapopiga drums zake anakuwa haweki shakers kwenye drums zake, ambalo hilo ni kosa namba mbili. Unavyopiga drums zako ili zi sound perfect, zi sound professional. Kwa mfano, unaweza ukawa na, I mean, unaweza ukawa labda, yeah, let's say select sample tatu nne hapa. Yeah. Unaweza ukawa na sample zako kali kali. Yes, kiki. So unaweza nikaweka 4 step kwa sababu nataka tuone vitu ambavyo vinafanya kwenye upande namba mbili. Shakers zinaongeza nini kwenye drums zako, au kitu gani ambacho kina miss usipoweka shakers. Yes, hapa nataka nipate angalau hata limshot moja. Yeah, limshot hata hii hapa. So unakuta beginner amepiga rimshot yake vizuri kabisa kama hivi. Yeah. Unaona ina sound perfection kabisa. Naweza nikaongeza labda na no, Yeah, like that. So kaja na kuweka na low. Yeah. So unavyoona inavyo sound. Sasa mistake beginner anakuwa anaacha hivyo. So hiyo ni mistake moja kubwa sana sana. Hatukatai kwamba kuacha hivyo, unaangalia groove zako, je zina sound je? Groove zako zinahitaji nini hasa? Groove zako zikuje? So wewe ukiona groove yako ina sound smooth kama hivyo, so unachotakiwa ni kuadd shakers. So unaweza ukaja kutafuta sound ya shakers ambayo ina sound. Kwa mfano mimi hapo nimeshapiga midi za shakers zangu zaidi ya midi, yani midi nyingi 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 ambazo nimezipiga kwa mfumo wa shakers. So inanirahisishia pale ambapo nitakuwa nahitaji shakers, inanirahisishia mimi kupata shakers kwa, yani inanirahisishia nisipige shakers bali tu ni select shakers gani ambayo ita sound better kwenye hizo drums. So Naweza nikaja kutafuta shakers nyingine hapa, sound shakers nyingine ambazo sasa nimezipiga. Yeah. Bado. Yeah, like that. Kama hivyo. So unaweza kadi sasa, unaona nikitoa shakers drums nakuwa hazijajaa, nikiweka shakers drums nakuwa iko heavy kidogo. So unaweza kadi hata vox inajirudia, kwa unaweza ukazima loop ndani humo. Yeah. So hiyo ni mistake namba 2, beginner wengi waga wapigi shakers kwenye drums zao. Mistake namba 3 ambayo inafanya upate mziki ambao hauko clear ni yule beginner ambaye anachora vitu vyake kuanzia vinanda, kuanzia drums, vinanda. Cha kwanza drums anakuwa anachora, anakuja kwenye vinanda anachora, anakuja. Sasa kuna mistake namba 3 ambayo kwenye uchoraji, sio kwamba kuchora huwezi kupata beat kali. Kuchora unaweza kupata beat kali. Anachora kodi, labda nichukulie kodi, amechora kweli kodi kwenye key C kama hivi. Kodi safi kabisa. Yeah. Kodi safi kabisa kama hii hapa amechora kwenye key C. Naweza nika yeah. Amechora kodi safi ambayo ina sound clear, lakini anashindwa kuadi low note kwenye kodi ili kufanya kodi yake iwe heavy kidogo kama hivyo. Pia kitu kingine anakuja tena kuchora, hiyo ipo kwenye C, kwenye C5 hapo kama jinsi ambavyo unaona ipo kwenye C5. Anakuja kuchora melody ya guitar kwenye C5 hapo hapo. Labda atachukua guitar labda yoyote ile, tuassume ni guitar tu. So tuchukulie amechukua guitar yo, guitar amekuja tena kuchora kwenye key hiyo, kwenye interval ile ile amekuja kuchora hapa guitar tena. Yeah, amechora guitar hapo ina sound poa. Amekuja tena hapo hapo anakuja tena kuweka karimba marimba sijui nini. Anakuja tena kuweka karimba marimba sijui organ. Anakuja tena kuchora hapo hapo kwenye C5. Anakuja kuweka, anakuja tena kuchora hapa hapa kwenye C5. Anakuja tena kitu kingine anachora hapa hapa kwenye C5. Hayo ni makosa makubwa. Beat yako inatakiwa isound kwenye interval tofauti tofauti. So isound kwenye key, kama ni C5 basi sound kwenye 5, sound kwenye 5, njoo sound kwenye 4, njoo sound kwenye 6, njoo sound kwenye 7 huku juu kupata. Ndio maana kinanda unapopiga kinaanzia. So mtu anayepiga kinanda anaweza kaanzia hapa, anapiga flute, anakuja anapanda anapanda, anakuja huku, anakuja. So inakuwa inamletea kitu fulani hivi ambacho beat inakuwa iko na feelings boy. Umeona hiyo? Kila kitu kipo kinapiga kwenye upande wa mid. Hata kama beat itakuwa ni kali, lakini kuna vitu vitakuwa vinapungua. Jitahidi kubadilisha interval ya vitu vyako, upige kwenye bass, upige kwenye mid, upige kwenye high, upige kwenye high, upige kwenye bass, upige kwenye mid. Inaweza ikafanya beat yako ika sound more professional zaidi. Kwa hiyo jitahidi kuzingatia hilo, kubadilisha badilisha interval. Pia unaweza ukaja pia kwenye upande ambao nataka nijazie, upande wa percussion. So tu unapiga shakers. Kwa mfano unavyochora hapa kwenye master track hivi, Unavyochora drums zako kama nilivyochora hivi, zote zinakuwa zipo kwenye C5. Pia hayo ni makosa. Yeah. Imagine unaona ina sound perfect lakini haina interval tofauti tofauti. Unaweza kwa mfano hii ni low conga kama jinsi ambavyo unaisikia. So unaweza ukaja huku ndani, ndio maana tunashaurigi mara nyingi. Umeona ndani ilipojipanga imejipanga kwenye C5. Unaweza ukaja kutafutia hata kwenye C ngapi kuweka ladha. Unaweza ukaja hapa au hapa kuweka tu ili ladha interval tofauti tofauti sound kwenye hiyo beat yako. Yeah. Unaweza kaja kwenye bass kidogo. Yeah, like that, kutafuta emotion ya beat yako isound kwenye interval tofauti tofauti, kuanzia drums, kuanzia nini. Huwezi kuweka kitu kuanzia mwanzo mpaka mwisho vyote vikawa vina sound kwenye interval moja. Hayo ni makosa kabisa. Kosa la nne au mistake ya nne ambayo beginner wanakuwa wanaifanya kipindi ambacho wana make beat zao, wanasema beat hai sound poa. Inakuwa kwa mfano niende kwenye track 2 ile ambayo nipiga chords ya track 2 hapa. So unakuta beginner chord yake iko hivi kwenye upande wa velocity iko flat. Sasa unakuta chord iko flat, so mbaya. Unaenda kwenye guitar iko flat, unaenda kwenye piano iko flat, unaenda kwenye kalimba iko flat, unaenda sijui unapiga bass iko flat. Sasa tutapataje emotion kwamba sasa unajua kupiga vitu kwenye same velocity pia ni makosa. Velocity zinahitaji ziwe zinatofautiana tofautiana, iwe ina sound kama mtu alipigia live au mtu alipiga live au mtu alipiga kwa kutumia MIDI keyboard, kwa maana vidole vinavyoshuka vinashuka kwenye interval tofauti tofauti. Utashika hapa itakuwa imejaa, utaenda pale kidole kitashika kwa punch tofauti, utafika hapa, utafika hapa. Sasa wewe unakuta vitu vyako vyote vina sound for same velocity. So nakupa trick, utakuwa unashika Alt plus R, unaweza ukarandomize velocity zako ya ukazima hapo juu ukarandomize velocity kama hivi, ukarandomize velocity kama hivyo. Unaona ziko interval tofauti hapa na sound. Sikiza more professional beats utaelewa kitu gani ambacho mimi namaanisha. Sikiza more professional beats, utakuta beat ya professional ina sound kwenye interval moja, utakuta professional beat ika sound kwenye velocity moja. Plaza, you are wrong. So tumia hiyo Alt and plus R kurandomize velocity zako zikawa zina sound. So inaleta more, umeona jinsi ambavyo ina sound, inaleta feelings kwa hata mtu kama anaimba so inaleta moyo, yani inaleta ladha fulani hivyo mwenyewe unakuwa unaona, ah, yes, that is my beat. Mistake ya tano ambao wanaifanya beginner wengi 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 wanaochora, bro, trust me, mistake ambao mnafanya namba 5 ni unakuta beginner kila beat anaopiga anapiga kwenye kimoja. Kila beat kama jinsi ambavyo unaona ni C, akihama kesho atahamisha tu atakuja kuweka hapa ni C, akihamisha atakuja kuweka hapa ni C, akihamisha ataleta kuja hapa C, sijui nini. So bro, trust me, listen, do it. Trust me, kitu ambacho unakifanya pia unapotea. Unaweza kupiga sawa kwenye C kama hivi, una key nyingine ambayo umeizoea. C ni simple, noti zote nyeupe hizi ni C. Noti nyeupe zote ni C, kwa maana do re mi fa sol la ti do ya C ipo kwenye noti zote nyeupe. F imechanganyikana nyeupe na nyeusi. Unakuja kwenye C sharp pia ni nyeupe na nyeusi. Unakuja kwenye D hivyo hivyo. So unakuta mtu anapiga leo C, kesho C, kesho kutwa C, beat zake zote zinakuwa ziko same. So unachotakiwa ukifanya, hata kama una key, njoo kwenye nani zako, njoo hapa, njoo hapa, click hivi, njoo transpose basi kodi yako, transpose hata kwenye A. Unaona ninavyo sound nikija kwenye A, transpose na guitar, unaona una transpose vitu vyako vina sound different.
Unaona inakuja ladha nyingine tofauti. So bro, trust me, kupiga beat zako kwenye kimoja kila siku, cha kwanza wewe mwenyewe unakuwa boring, unakuwa huoni kitu ambacho unakipiga kila siku, unaona ah, mbona na kile kile kibadiliki. Bro, trust me, badilisha key ya kupiga, transpose. Kama unapiga MIDI keyboard, transpose. Najua MIDI keyboard mara nyingi tunakuwa tuna transpose. Wewe unayechola unakuta leo unachola hapa, kesho tu unabadilisha tu kodi, unachola vile vile kwenye kisila, zinachobadilika ni kodi tu. Ulichola kodi hii, kesho kutwa utachola kodi ile, kesho kutwa utachola kodi ile kule. So kinachobadilika kinakuwa na hicho ni kodi tu. Kwa trust me bro, badilisha system, badilisha mziki wako, badilisha quality ya mziki ambao unakuwa unatoa au beat ambazo unakuwa unazitoa kwa hivi vitu ambavyo nakuhusia. So faida nyingine, kitu ambacho nataka nikuongezee kama faida kwa upande wako, kama hujui kumix, kubalance, kupani, sijui vitu gani upane, vitu gani usipani, trust me, acha beat yako iwe kavu. Kama kuna mtu ambaye unamwamini anaweza kumix, peleka imixiwe, ili usije ukaharibu brand yako. Maana unaweza kukamix ukatoa mziki ambao ni mbovu, ni mbovu, ni mbovu, watu hawataki kuusikia hata kwenye masikio ya watu hata kidogo. Kwa unaweza kuanza kupoteza quality ya hata watu ambao wale walikuwa wanakuamini unaweza kuanza kuwapoteza. Sawa, unapiga beat kali, lakini beat bila kumix so kali bro. Trust me, usizani kwamba maproducer wakubwa wote wale wakina Troni wakina nani wale wa mix wenyewe bro, wanafanya kazi zao safi, wanapeleka kwa Liza na mix, kazi inakuwa safi zaidi. So trust me, hivyo ndo vitu ambavyo nataka ni share na wewe. Kwa kama uta keep going ku change vitu vile ambavyo nimekuelekeza, basi utakuja kurudisha comment yako hapa kwenye video kwamba ni kweli nimeona mabadiliko, ni kweli nimeona vitu vimechange muziki wangu, ni kweli nausikia ukiwa na ladha tofauti tofauti. Naitwa Black Star Music TZ. Cha kwanza nikukumbusha kusubscribe my channel, cha pili nikukumbushe kulike, cha tatu share, cha nne comment hapo chini ili nijue ni vitu gani ambavyo watu wanahitaji tuvizungumzie zaidi kwenye hii channel yangu ya Black Star Music TZ, na vitu gani ambavyo tuviweke kama discussion. Sina cha ziada mpaka hapo, nikutakie usikilizaji mwema na ufuatiliaji mwema wa vipindi vyangu. Naitwa Black Star Music TZ, producer from Ngolo Star Music. Ciao.